Mkenya mmoja Winfred Otieno amewasilisha kesi kotini kupinga agizo la Wizara ya Afya kwamba hakuna atakayepokea huduma za serikali iwapo hatakuwa na cheti cha kuonyesha amepewa chanjo dhidi ya COVID-19. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kuhimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kupokea chanjo hiyo kwa lengo la kuwachanja watu milioni 27 kufikia mwaka ujao. Kazogunga na taarifa hiyo kwa kina.
Katika Mahakama Kuu, Winfred Otieno amewasilisha kesi dhidi ya Waziri wa Afya pamoja na Mwanasheria Mkuu kupinga agizo la Wizara ya Afya kwamba kuanzia tarehe 21 mwezi Disemba hakuna Mkenya atakayepokea huduma katika ofisi za umma iwapo hatakuwa na cheti cha kuchanjwa dhidi ya COVID-19. Kesi hiyo imetajwa kama swala linalohitajika kusikizwa kwa haraka, kwani maelekezo ya Wizara ya Afya yanakiuka haki za Wakenya katika kipengee cha 20 cha katiba. Haya yanajiri huku wahudumu wa matatu na wenyeji katika kaunti ya Nakuru wakijitokeza kwa wingi kuchanjwa dhidi ya COVID-19.
Tafadhalini, kwa wenye hawajapokea chanjo tuko nayo pale nje tafadhali.
Shirika la huduma za magari la Mololine likihimiza wafanyikazi wake pamoja na abiria kupewa chanjo kabla ya kutumia huduma zao.
Ilikuwa siku mingi sitaki kudungwa sababu nilisikia ukiwa uko na mashida ingine kwa mwili ukidungwa inakumaliza. Sasa nilikuwa hata sina mpango hiyo ya kuja kudungwa, lakini venye nimefika hapa nikaona watu wanadungwa, nikasema wacha tu nidungwe.
Chanjo hapa karibu. Tuliongea na maafisa wa afya na tukaona ni vyema sababu ya madereva wetu kuwa kila wakati wanakuwa wakisafiri, huwa wanasafiri wako mbali.
Hali kadhalika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Wakenya walimiminika hapa kupata dozi za kwanza na za pili. Huyu ni Marianne Joyce, bado hajafikisha umri wa kupata kitambulisho, ila amejitokeza kupata chanjo aina ya Pfizer.
Niliturn hapo August, siku yangu ya kuzaliwa, bado nangojea ID. Sasa ndo nimekuja kupata dozi yangu ya kwanza.
Ya, nimeamua kukuja leo. Ya, though before nilikuwa na hiyo woga kidogo. Yeah, you know the rumors zenye watu walikuwa na spread of vaccine iko na side effect ya ina, but most of my friends, my colleagues wamechukua and they are okay right now.
Muuguzi msimamizi katika kituo hiki cha kitaifa cha kutoa chanjo dhidi ya COVID-19 anasema kuwa idadi ya waliotembelea kupewa chanjo imeongezeka kwa kiwango kikubwa.
On average, we've been going to around 600 in a day. And when the numbers are high, we even go up to 800 in a day, especially when we have those coming for second doses.
Kufikia sasa, watu zaidi ya milioni 6,500,000 wamechanjwa kote nchini. Kati yao zaidi ya milioni 4 wamepata dozi ya kwanza, huku milioni 2,510,280 wakichanjwa kwa kikamilifu. Serikali inatarajia kuchanja Wakenya milioni 27 kufikia mwaka ujao. Kazogunga, Runinga ya Citizen.